Nirudie hapa, kutakuwa kuna reli itakayokuwa inazunguka mjini, itaunganisha maeneo muhimu ili kupunguza msongamano. Kwa hiyo hatufanyi mji wa kienyeji, tunatengeneza mji wa Dodoma wa kisasa sana. Pamoja na mafanikio haya, na ili kuimarisha mpango huu wa serikali, ningependa kuagiza mambo yafuatayo. Mosi, taasisi zote zinazoendelea na ujenzi Dodoma zihakikishe ujenzi huo unakamilika kwa kuzingatia taratibu zote za ujenzi ikiwemo ubora, muda, bajeti iliyotengwa na thamani ya fedha ili kuleta tija iliyotarajiwa. Pili, taasisi zote zilizoelekezwa kuhamia Dodoma kwa mujibu wa ratiba niliyoitoa leo zihakikishe zinatekeleza maagizo hayo, na makatibu wakuu wa wizara husika wahakikishe wanasimamia mpango kazi wa utekelezaji wake. Nimpongeze sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Nilimuona siku moja anapambana na taasisi yake ambayo hawataki kuja kuhamia Dodoma na hawana sababu ya kubaki Dar es Salaam kwa sababu kila kitu kiko Dodoma na ofisi yao wanayo. Kwa hiyo nimpongeze sana. Tunataka makatibu wakuu msimamie jambo hili. Wako wengine katika taasisi tulizoorodhesha hapa wana tabia tu ya kugomea kuhamia Dodoma kwa utashi wao tu. Kwa sababu haya ni maamuzi ya nchi, haya ni maamuzi ya sheria. Unapokuwa wewe ni mtumishi na ni mkuu wa taasisi halafu unaleta mgomo baridi, basi hustahili kubaki katika nafasi hiyo. Kwa hiyo nimpongeze katibu mkuu wa Wizara ya Afya kwa sababu niliona anatishia kumfuta hata kazi. Kwa hiyo ndio hatua tunazotakiwa kwenda nazo. Tatu, ofisi ya Katibu Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na mamlaka husika iendelee kuratibu mpango wa serikali na taasisi zake kuhamia Dodoma, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi na uboreshaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Nne, taasisi nyingine ambazo bado hazijaanza maandalizi ya ujenzi Dodoma ziwasilishe ofisi ya Waziri Mkuu mahitaji ya viwanja vya ujenzi wa ofisi za taasisi Dodoma kwa ajili ya uratibu wa pamoja. Wako wengine hata viwanja hawahangaiki kutafuta. Sasa umeshapewa tarehe ya kuhamia Dodoma, na tarehe hiyo itafuatwa na hakutakuwa na excuse nyingine. Tunaomba mje ofisi ya Waziri Mkuu, tunayo benki ya ardhi ya kutosha. Tutashirikiana kwa kushirikiana na jiji, mamlaka ya upangaji jiji la Dodoma, kuweza kuwapatia maeneo hayo ili shughuli zisikwame. Mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wa mkoa wa Dodoma, wizara, halmashauri, taasisi za serikali, sekta binafsi, wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mpango wa serikali kuhamia Dodoma pamoja na ujenzi wa makao makuu ili kufikia malengo ya kuwa jiji bora na la kuvutia linalokidhi mahitaji ya kijamii na kiuchumi, kitaifa na kimataifa. Vile vile nitoe wito na kuhamasisha sekta binafsi kuendelea kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa makao makuu katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma za kijamii, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, hususan shule na hospitali zenye hadhi ya kimataifa, hoteli za nyota 5, migahawa ya kisasa, kumbi zenye hadhi ya kimataifa, nyumba za kisasa za makazi, huduma za usafiri wa anga na ardhini, utalii na maduka makubwa, yani shopping malls. Tunawakaribisha sana waje wawekeze Dodoma, waje ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na jiji la Dodoma. Tutawaonyesha maeneo ya kuwekeza kwa sababu mji wetu wa Dodoma umepangwa vizuri sana. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tutakuwa tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwa kampuni binafsi, mtu binafsi na mamlaka nyingine zote katika kuweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa serikali kuhamia Dodoma kama makao makuu ya nchi na makao makuu ya serikali unakamilika kwa utaratibu mzuri kabisa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuzipongeza taasisi zote 55 zilizounga mkono juhudi za serikali za kuwezesha ujenzi wa makao makuu. Na taasisi hizi pamoja na hayo yote ambayo zimefanya, lakini pia kwa kusema kweli zimependezesha sana mji wa Dodoma sana. Na ndiyo maana hapa baadaye nitatoa vyeti vya pongezi. Tumeamua tutoe vyeti vya pongezi, sio vibali tu vya ujenzi, tutatoa pia vyeti vya kuwapongeza ambao wamekwisha hamia. Lakini mpango wetu baadaye ni kuwapongeza hata private sector ambao wamefanya uwekezaji Dodoma. Na sisi tumedhani ofisi ya Waziri Mkuu jambo hili kubwa ambalo kama mtaona uwekezaji huu ambao umefanywa na serikali lakini pia na sekta binafsi kwa Dodoma kwa muda wa miaka michache una thamani na gharama kubwa sana. Hatuwezi tukakaa bila kuwa tunaitolea taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukadhani tuitane hapa na nikawaomba wadau, na nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeuonesha na kuipa hadhi shughuli hii kwa mahudhurio haya mazuri. Kwa kweli kubwa hapa ilikuwa ni kuthaminisha jambo hili kubwa ambalo linatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi ni nyingi sana. Hakuna mkoa wowote unapata fedha kama Dodoma. Lakini hakuna mahali ambapo panapokea watu kama Dodoma. Hakuna mahala ambapo katika wakati huu pameleta majengo mapya hata za nyumba za watu binafsi kwa kasi kubwa katika hii nchi kama Dodoma. Hali hii ni lazima tuipongeze, ni lazima tulijopewa jukumu hii kuisemea, na sisi tutakuwa wakati wote karibu na uongozi wa mkoa kushirikiana katika kuisemea Dodoma, maana ndiyo kazi yetu kubwa tuliyopewa. Na katika kufanya hivi tunaamini tunatekeleza ilani, na katika kutekeleza ilani tunawaletea maendeleo wananchi, kwa sababu mojawapo kubwa ya uamuzi huu ni kwamba Dodoma ni katikati ya nchi, na kwa hivyo shughuli za serikali zikifanyika kutoka Dodoma itakuwa rahisi kuhudumia maeneo mengine ya pembezoni mwa nchi yetu. Jambo hili la kupigiwa mfano katika kulipongeza, na niwaombe sana sote tulishabikie, na mtakubaliana na mimi, watu huwa wanagoma goma kuja Dodoma, lakini kila anayekuja Dodoma anasema nikistaafu nabakia hapa. Nasema uongo kabisa, kwa sababu mji umepangwa vizuri, lakini hakuna msongamano mkubwa, na kwa hivyo kwa mtu uliyestaafu sehemu nzuri ya kuchagua kukaa ni Dodoma. Hapa hakuna mtu wa umri wetu ambaye alipata nafasi nzuri ya kupata eneo zuri Dar es Salaam. Lakini Dodoma ukiwa na kahela kako kadogo, fursa ipo ya kupata eneo zuri la kujenga nyumba yako ya kustaafu na kupumzika. Kwa hiyo tutumie fursa hii pamoja na maamuzi haya ya serikali, lakini pia na sisi binafsi kuweza kuchangamkia na kutumia fursa hii. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kukabidhi vibali vya ujenzi wa taasisi hizi 20 za serikali kwa lengo la kutambua mchango wa taasisi hizo katika uendelezaji wa makao makuu ya nchi kwa kuanza maandalizi ya ujenzi wa taasisi zao Dodoma na kutoa vyeti vya pongezi kwa taasisi 35 zilizokamilisha na zinazoendelea na hatua mbalimbali za ujenzi. Na kama nilivyosema kwamba katika hotuba yangu nimeambatanisha orodha ya taasisi na muda wake wa kuhamia Dodoma. Ziko ambazo ni Julai tu zinatakiwa ziwe zimehamia Dodoma. Zinazotakiwa kuwa zimehamia Dodoma hadi mwezi Julai mwaka huu ziko taasisi 42. Zinazotakiwa kuwa zimehamia Dodoma mpaka kati ya mwaka 23-24 ziko taasisi 38 na nimeliorodhesha hapa. Zinazotakiwa kuhamia Dodoma ndani ya mwaka 24-25 ziko taasisi 19. Kwa hiyo mtaona hapa na baadaye katibu mkuu nikuelekeze Waandikie barua sasa hawa wote, kila mtu na tarehe yake aijue kwa barua makususi kwamba ni lini yeye anatakiwa kuwa amehamia Dodoma.